Kuna uvumi katika mitandao ya kijamii unaotuhumu mionzi ya 5G kusababisha gonjwa la corona. Kabla ya kuthibitishwa au kukanushwa uvumi huo, tunakufafanulia ni nini 5G. Tunafahamu kwamba katika ulimwengu wa teknolojia kuna mifumo unganishi ambayo ni maalum ya vyombo vya mawasiliano inayoitwa 3G na 4G. Kwa sasa wataalamu wa teknolojia wana mpango wa kuzindua 5G kwa lengo la kubadili 4G kutokana na uwezo wake mkubwa zaidi ya utendaji kazi. Kama tulivyotangulia kufafanua hapo awali, 5G ni mfumo unganishi maalum wa vyombo vya mawasiliano unaosemekana kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuunganisha vyombo vya mawasiliano kidigitali. 5G inatathminiwa kuwa na nguvu ya utendaji kazi mara 100 zaidi kuliko mfumo unaotumika sasa wa 4G. Lengo la kutaka kuleta mfumo huu unganishi sio kutupilia matumizi ya nyaya za kawaida, la hasha, bali lengo ni kupunguza matumizi ya nyaya kama ilivyozoeleka kwa miaka mingi. Kwa kifupi, tumezoea kupokea internet kupitia nyaya zilizoungwa katika miaka ya nyuma. Baadaye ikaibuka mfumo wa mawimbi yanayopokea internet kutoka vyombo vya utandawazi unaojulikana kama cloud system. Mfumo huu wa mawimbi ukiambatana na 5G umedhihirishwa kuwa na uwezo wa kipekee na kasi kubwa ya internet. Kwa mfano, ili kuweza kushusha filamu ya masaa 2 kutumia mfumo wa 3G unahitaji takriban masaa 26, na kushusha filamu hiyo hiyo katika mfumo wa 4G unahitaji muda wa dakika 6. Lakini cha ajabu ni kwamba kwa kutumia mfumo wa 5G unachukua muda wa sekunde 3.5 pekee. Hata hivyo, sio kasi ya internet pekee itakayoboreka kupitia 5G, bali uwezo wa mawasiliano kwa ujumla pia utaboreshwa kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kwa sasa muda unaotakiwa kutuma mawasiliano fulani na kupokea kupitia 4G ni takriban milisekunde 50, ilhali kwa kupitia 5G ni takriban milisekunde 1 pekee. Kumaanisha 5G ni kasi ya mara 400 zaidi ya 4G kwenye mawasiliano. Watumiaji wa simu aina ya smartphone watakuwa na bahati kubwa kutumia mfumo huu wa 5G, ingawaje kasi ya internet pia itakuwa inatofautiana kulingana na aina ya uwezo wa simu yenyewe. Hadi kufikia mwaka 2025, mfumo wa 5G unatarajiwa kuleta maboresho makubwa katika sekta mbalimbali ulimwenguni kama vile vifaa vya viwanda, teknolojia ya roboti, vifaa vya kiafya pamoja na mashine za kilimo. Isitoshe, 5G itaweza kukidhi mahitaji ya watumiaji wote wa internet kutokana na uwezo na nguvu kubwa ya mawasiliano. Kwa mfano, mtumiaji wa internet anayependa kucheza game mbalimbali atahitaji kasi kubwa ya internet kuliko mtumiaji anayetumia internet kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Kwa hivyo wote watakuwa wamekidhiwa mahitaji yao kwa kasi kupitia mfumo unganishi wa 5G. Vilevile katika sekta ya biashara, mfumo wa 5G pia utaweza kusaidia sana wafanyabiashara kuboresha mawasiliano yao na idadi kubwa ya wateja wao katika ulimwengu wa mtandao. Kwa sasa mfumo huu bado haujabainika tarehe kamili ya uzinduzi na kuanzishwa matumizi yake. Baadhi ya wataalamu wanadai kwamba mfumo huu utahitaji muda zaidi, pengine mwaka 2025 ili kuanza matumizi yake, ingawaje ulianza kutengenezwa miaka kadhaa iliyopita na kufanyiwa majaribio kwa muda mrefu. Tathmini zaidi ya wataalamu wa teknolojia pia zinaonyesha kwamba hadi ifikapo mwaka 2020 bado mfumo wa 5G utakuwa ngeni kwa watumiaji wengi wa simu ulimwenguni ukilinganishwa na 3G na 4G. Mojawapo ya sababu zitakazochangia kutumiwa kwa uchache ni gharama za mfumo huo. Hii inaweza kulazimu wafanyabiashara wa simu na mitandao kutoa huduma kwa bei ghali zaidi, tofauti na mfumo wa 3G na 4G ambazo gharama zake hazikuweza kuwa kubwa. Hii inaonekana kuwa changamoto katika nchi nyingi. Hata hivyo, kwa nchi kama China iliyoendelea kiteknolojia na kuwa na ushirikiano wa kampuni nyingi kubwa za simu kama vile Huawei na ZTE zinapanga kuzindua 5G. Ni wazi kwamba hatua hii imezua hofu kwa mataifa ya Magharibi na kuhofia kuzidiwa kiwango cha teknolojia na bara la Asia. Ingawaje nchi kama Marekani inayodaiwa kutaka kuzuia uzinduzi wa 5G nchini China, kwa mujibu wa ripoti iliyodaiwa kutolewa Ikulu, bado watafiti wanatathmini kuwa asilimia kubwa ya watumiaji wa 5G itakuwa ni Marekani ifikapo mwaka 2020. Kwa kifupi, mfumo wa 5G hauwezi kuepukika kamwe. Kutokana na harakati zinazoendelea nchini China katika sekta ya teknolojia, ni dhahiri kwamba mfumo wa 5G unakaribia kuzinduliwa kwa muda wote licha ya propaganda zinazoendelea dhidi ya China.
Kyataonline, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.